Amani na salama, familia ya Mungu, karibu katika chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Tusafiri sote bila kusahau kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare pamoja na kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoipitia leo. Katika segmenti hii ya Kakakuona, ninakupitisha hadi katika kijiji kikongwe kabisa kilichowahi kutoa viongozi na watendaji wakubwa katika sekta nyeti serikalini. Kama ujuavyo, mambo ya mnyama huyu aina ya Kakakuona anapojitokeza ama kuonekana katika hadhira, Wabongo tumezoea kudumisha tamaduni zetu kwa kumwona ni mtabiri wa hali ya mambo, na hivyo akakamatwa na kuwekewa zana mbalimbali ikiwemo silaha mbalimbali za jadi na za kisasa. Atawekewa vyakula vya aina mbalimbali, maji na kadhalika, na hivi vyote vinawekwa upande ama mwelekeo tofauti na alipowekwa au alipokuwa Kakakuona. Baada ya kuwekewa vitu hivyo, ndiposa waungwana hususani wazee wa jadi, wengine wanaofahamu kama wazee wa mila na desturi, wanaanza kumuuliza kuwa mwaka huu hali itakuwaje, wakimuomba mnyama huyo aelekee kule ambako anaona ndivyo hali ya mambo itakuwa. Ndivyo ilivyo kwa mila, desturi na tamaduni za Watanzania. Lakini kwa Upashanaji Media, Kakakuona anaonesha mambo mema, mabaya na pengine kutoa elimu ama tahadhari. Leo Kakakuona anazungumzia barabara muhimu kabisa ya Mwambani Mkwajuni, suala la shamba la wafu la Mwambani na mingineyo, endapo muda utaruhusu, kwa idhini yenu wanafamilia ya Mungu wa Upashanaji Media, kifupi U Media. Karibu tusafiri sote katika segmenti hii ya Kakakuona, tukianzia na barabara kutoka kijiji cha Mwambani, kijiji kilichotoa watendaji na viongozi wengi walioijenga na kuilinda nchi hii tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kakakuona anasema barabara hii inatia huruma na inasikitisha sana. Hebu angalia hivi ilivyo mahali walipotokea vioo hazina ya taifa la Tanzania kama akina Mzee Mwanambilimbi, Daktari Sigonda, Mzee Luyenga, Mzee Kisanji na wengineo wengi, lakini miundombinu inatishia kukatika kwa mawasiliano kati ya Mkwajuni ambako ndiyo makao makuu ya kata na wilaya kutokana na tatizo la mmomonyoko wa udongo unaotokana na ukataji miti ovyo na uchungaji wa mifugo katika milima iliyotenganisha Mkwajuni na Mwambani. Kakakuona anawakumbusha viongozi wa serikali umuhimu wa kukienzi kijiji cha Mwambani kwa utumishi uliotukuka wa wazao wa kijiji hicho kuanzia ngazi ya ukuu wa wilaya, mkoa, taifa. Lakini pia Kakakuona anawakumbusha maofisa wa masuala ya misitu na mazingira kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuangalia namna sahihi ya kulinda miundombinu kama barabara ya Mwambani Mkwajuni isije ikaleta dhahama. Lakini pia Kakakuona anawatahadharisha waendesha pikipiki almaarufu bodaboda kuchukua tahadhari ya shimo hili linaloendelea kubomoka. Kakakuona anawaonesha ndugu zetu wa TARURA kuchukua tahadhari kabla ya hatari kwa kukarabati eneo hili lisije kuleta madhara na wao kunyoshewa kidole. Kakakuona anasema atakuwa pia ni mchoyo wa fadhila endapo hatuwashukuru mkuu wa wilaya, mkurugenzi, watendaji wao na uongozi wa kata uliopita na wadau walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kubuni namna hii bora ya kunusuru kukatika kwa mawasiliano ya barabara ya Mwambani Mkwajuni kwa kutumia gharama kubwa kuchapia zege la saruji, wengine wakiita sementi katika baadhi ya maeneo korofi, ili shughuli mbalimbali za binadamu ziweze kuendelea kufanyika. Narudia tena, kongore na maua yenu mengi sana kwa hiki mlichofanya hadi leo tunapita kiulaini kama ambavyo ninapita kwa kutumia bodaboda hii.
Na hata msimu wa mvua bado tunakuwa na matumaini ya kupita. Kakakuona anasema kuwa kuna uwezekano kwamba kwa Tanzania bara na visiwani ikawezekana ubunifu huu ukawepo katika barabara ya Mwambani Mkwajuni pekee. Baada ya Kakakuona kuonesha na kukumbusha utengenezaji na ukarabati wa barabara, sasa anageukia umuhimu wa kukumbuka mahali walipolala wapendwa wetu katika shamba la wafu la Mwambani. Tumewasahau sana mwanafamilia, hebu shime tujitokeze, na hususan tunapoelekea msimu wa mvua. Kakakuona amemkumbuka sana Padre Mwambala ambaye aliwahi kuwa paroko wa parokia ya Mwambani, ambaye kwa sasa ni Vika General wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. VG ama Vika General ni nafasi ya makamu wa askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, nafasi iliyoachwa wazi na Mhashamu Godfrey Mwasekaga aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, akimsaidia askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas John Mwaswabila Nyaisonga, ambaye pia alikuwa ni rais aliyemaliza muda wake wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, nafasi iliyoshikwa kwa sasa na Askofu Wolfgang Pisa. Kakakuona anaweka mambo hadharani kuhusu Mheshimiwa sana Padre Mwambala kuwa alikuwa anawajali na kuwakumbuka wapendwa ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu na majirani zetu waliopumzika hapa katika shamba la wafu, kwa kualika mara kwa mara waamini, naye akiwa mstari wa mbele kushiriki kufanya usafi wa mazingira, nyumba ya wote. Kwa hiyo Kakakuona anawaalika wanafamilia ya Mungu kuendeleza nia na dhamira njema ya Mheshimiwa Padre Mwambala ya kuwaheshimu na kuwathamini wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Ndugu zetu marehemu wote waliopumzika hapa wapumzike kwa amani. Amina. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, nakushukuru sana kwa kusafiri nami katika segmenti hii ya Kakakuona, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kudondosha komenti yako. Sina la ziada, asante, bye bye.